Niagize wizara iendelee kushirikiana na wadau mbalimbali katika kuweka taratibu zote zinazowezesha mabondia wa Kitanzania kunufaika na kwa vipaji walivyo navyo. Ndondi hii zamani ilikuwa ni mapambano ya ridhaa, lakini sasa tumeingiza kisheria kuwa ni michezo ya kulipwa ambayo mchezaji sasa akiitwa akiweka mikataba ni lazima apate maslahi. Lakini pia wizara yenye dhamana na michezo ihakikishe inashirikiana na wadau wa michezo wa ngumi na muone namna ambavyo inaweza kuendelea kuhamasisha mafunzo bora kwa makocha wake, badala ya kuwapeleka wa mpira wa miguu peke yake na basketball na netball, wapelekeni pia na mabondia wa mchezo wa ngumi wapate uwezo wa kitaalamu, halafu waje kufundisha wachezaji wetu hapa nchini. Lakini pia wizara yenyewe hakikisheni kwamba tunaposhiriki hapa tuhamasishe pia na wakina mama na wao wacheze mchezo huu. Tunao wakina dada wamejitokeza wanacheza, lakini bado idadi ni ndogo. Kwa hiyo wizara, simamieni hamasa kwa wakina mama nao waingie kwenye mchezo huu, kwa sababu kuingia kwenye mchezo huu ni fursa. Lakini pia nitoe wito kwa viongozi wa vyama vya michezo ikiwemo na ngumi, mshirikiane na wadau mbalimbali, kama vile leo nyie viongozi wa ndondi mmeshirikiana na Mafia Boxing Promotion. Lakini pia ziko taasisi nyingi zimeanzisha ambazo zinashughulika na promotion ya ngumi. Tunataka mshirikiane nao, tunataka tuone mchezo huu ukikua kwa kasi zaidi.